Karibu sana. Leo ni siku nyingine tumekutana hapa. Imekuwa ni vyema, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hichi ambacho tunaendelea kukifanya, kwa sababu ni kizuri na ndicho ambacho kinatukutanisha hapa, na tuko hapa tukifanya mambo mazuri ambayo yanakufurahisha wewe na yanamfurahisha yeye pia. Kama unakumbuka, kuna utaratibu fulani ambao tumeuanzisha ambao kama wiki moja hivi imepita niliposti nikasema tumekaribia kumrudia mchungaji hapa, mtumishi wa Mungu, kuhusiana na kile kitu ambacho alikizungumza. Ni kwamba kuna nyakati ambako nyinyi huwa mnauliza maswali, yaani katika uulizaji wangu maswali naweza nisiulize yote, yako wako baadhi ambayo nyinyi mnayo ambayo mngependa kufahamu. So nilitoa hiyo taarifa na nikasema watu wa comment pale wakiuliza maswali yao pale katika ile post ambayo niliweka. Sasa mmeuliza na wakati umefika, tumekuja hapa tuzungumze naye na ajibu maswali yako ambayo ulikuwa umeyauliza. Za siku salama.
Njema kabisa mtumishi wa Mungu. Salama muno. Namshukuru Mungu, anaendelea kunitia nguvu, ananilinda, ninayo afya njema, sifa na utukufu zirudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. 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 Amina.
Yeah.
Amina. Tumefurahi kufika hapa.
Ndio, karibu sana.
Tunashukuru sana.
Karibu sana.
Na sasa nafikiri niingie moja kwa moja kwenye maswali.
Karibu sana.
Sawa. Maswali niliuliza upande wa kwenye video niliweka YouTube, so kwenye comment pale nikamwambia watu waulize maswali katika comment.
Yeah. Ndio.
So maswali yako ambayo ndo nayasoma sasa hapa. Swali la kwanza nitauliza tu maswali muhimu sababu kuna wengine wanauliza lakini vitu vingine unajua havina umuhimu.
Okay.
Ehe, lakini yale yote muhimu nitayauliza hapa.
Ndio. Okay.
Swali lake anauliza hivi. Swali langu ni je, hivi baada ya mkutano wa COP 26 nadhani Kanyerere anaufahamu huu unaofanyika Scotland. Anaendelea kusema wataenda kupitisha Sunday law ama bado kunacho kingine kinangojwa tena baada ya Sunday law, akimaanisha kwamba kuna kinacho kingine kinachongojwa baada ya Sunday law kujiri. Sasa hapa nifafanue hii nini, kuna huu mkutano ambao unaendelea sasa hivi, sijui umepata taarifa zake?
Sawa. Ndio. Yeah, COP 26 naujua. Wewe unaujua tangu zamani.
Ehe, ehe, ambako nafikiri mheshimiwa rais wa nchi pia amekwenda kuhudhuria huko ni kwa ajili ya mabadiliko.
Sio huyo tu, kuna watu wengi sana walioenda, wakurugenzi wa uchumi ama benki wako huko. Wapo watu wengi sehemu mbalimbali, wengine kutoka Arusha, wengine kutoka Bukoba, wengine kutoka Mwanza, wameenda.
Yeah.
Ni wengi, ni jopo la watu wengi. Karibu kwa swali, endelea kumalizia maswali. Wapo wengi wameenda.
Sawa.
Yeah.
Kwa sasa huu msingi wa swali lake na hicho ulichosema kwamba kwa maana ya sasa sio yeye tu peke yake, na maana dunia pia wamekwenda watu wa aina tofauti tofauti.
Ndio. Yes, yeah. Ndio.
Okay. Swali lake ameuliza hivi, ndo wanakwenda kupitisha Sunday law au kuna mengine yanaweza yakajiri?
Moja, kwanza kuna kitabu ambacho Papa Francis amekiandika mwaka 2015 ambacho kinaongelea mambo yote, habari ya corona, habari ya mabadiliko ya tabia ya nchi na suluhisho lake.
Okay.
Ina maana kile wanachoenda kukiongelea, yani ni kama kupitia yale ambayo tayari yameshapitishwa underground. Siku ile niliongea kwamba Vatican, kuna Vatican 1, kuna Vatican 2.
Wanarejea. Okay.
Kuna mapapa wawili, nilizungumza hivyo kama unakumbuka kwamba kuna mapapa wawili.
Nakumbuka. Yeah.
Huyu papa mweupe ambaye anakaa hapa juu, yeye ndiyo mwenye Ukristo Ukatoliki,
Okay.
ndio mkuu wa Ukristo Ukatoliki. Ukitoka hapo chini
Yeah.
kuna papa wa pili ambayo yeye hukaa chini na ndiyo mwenye mamlaka ya serikali zote za dunia ziko chini yake, sio Romani tu.
Okay. Sio Roman tu.
Yeye ana mamlaka ya serikali zote za dunia na yeye ndiye hupanga vita vitokee nchi gani, akina nani waanzishe, nini kitokee na wanaenda kumalizia na nini, alafu baadaye huyu papa wa juu anakwenda kutokea kama msuluhishi.
Okay.
Ila wanakuwa wameshaipanga ajenda wao, na huwa wanapanga ni ugonjwa gani utokee na ni eneo gani na nini suluhisho lake.
Yeah. Yeah.
Wao ndio tena wanakuwa wasuluhishaji.
Okay.
Si umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo hata hiki kikao Cha UN kilichoko Scotland, Glasgow.
Nimekuelewa. Yeah.
Wanakwenda kukamilisha tu ama kupitia yale ambayo tayari yamekwisha kupangwa underground tangu zamani. Kiufupi, hicho kikao kinakwenda kugonga muhuri ni mwaka gani wapitishe. Sio ndio mpaka hapo?
Yeah.
Watakuja na majibu yote ambayo kwanza hawatayatoa.
Okay.
Wataanza kuzingatia kukamilisha kile kinachoendelea.
Yeah.
Kinachoendelea mpaka sasa hivi watakachokuja nacho ni kwamba kufika mwezi wa pili mwaka 2022 70% ya watu wote wao wamechanjwa chanjo ya corona. Hata siku ile nilizungumza.
Yeah.
Na kufika mwezi wa sita ambao kuanzia mwezi wa tano mwishoni 2022 kutakuwa na lockdown ya dunia nzima ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ili watu wapangwe na kuwa katika control wanayoitaka.
Okay.
Ina maana watu lazima wasarende. Lengo kuu ni kuwapeleka kwenye kunyooka kuipokea Jumapili.
Sunday law.
Ya. Unanipata vizuri?
Nakupata.
Na hapo tunapofika kwenye hiyo lockdown ni kwamba wanahitaji asilimia hiyo 30 iliyobaki ya watu ambao hawajachanjwa, ina maana ni watoto.
Okay.
Kwa sababu watu wakubwa watakuwa kwenye hesabu ya 70%, watu wazima.
Okay.
Lakini hawa watoto wako kwenye 30% ambao nao kufikia mwezi wa sita mpaka mwishoni mwa mwaka 2022 wawe wote wamekwisha kuchanjwa.
Okay.
Asibaki hata mtu mmoja ambaye hajachanjwa. Sasa wanapokwenda kukayakamilisha haya 2023 wanatangaza corona imeisha.
Okay.
Imeisha kwa sababu gani? Kwa sababu wamekwisha kuwachanja na wote watu sasa wameshakuwa kwenye utawala wa shetani. Na ndio kusudi la shetani. Na kama unawasikiliza vizuri mipango na mikakati yao yote, na hata wanapozungumzia habari ya kuondoa habari ya ukaa,
Yeah.
mioshi inayoendeshwa na viwanda, mara viwanda vya makaa, vya mawe makaa ya mawe.
Makaa ya mawe sijui,
Unanipata vizuri?
Yeah.
Lengo lao lote kwamba wanakwenda kuhakikisha kufika mwaka 2030 wao wameshakomesha habari ya mpango wa mabadiliko ya tabia nini?
Ya nchi.
Ya nchi. Nini wanachokiangalia hapo mbele? Wakipima katika darubini zao za kibinadamu za kawaida na sayansi yao, wanaona kufika mwaka 2030 dunia itakuwa haina mtu, watu watatoweka.
2000
Na 30. Watu watafanyaje?
Watatoweka.
Watatoweka kwa macho ya kibinadamu. Sasa rudi katika macho ya kiroho. Nikikurudisha katika macho ya nini? Ya kiroho.
Ya kiroho.
Mwaka huo ni mwaka wa unabii.
Mwaka wa unabii.
Kwamba hawa wanaoona kwamba wanatoweka ni kwamba waovu wote watakufa kwa kuiona sura ya Kristo.
Waovu wote
watakufa.
Mwaka gani huo?
2030.
Aha. Bado miaka 9.
Ya, bado miaka 9.
Sio mbali.
Sijazungumzia kwamba ina maana wao wanaona mwisho wa mwaka 2030, lakini hapo mwaka 2031 ni mwisho wa unabii.
Mwisho wa unabii.
Ya.
Mwisho wa unabii maana yake ni
Yesu Kristo anarudi.
Anarudi.
Miaka 6000 ya kuchezea ulimwengu shetani inakuwa imerimiti, imefika mwisho.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tuna kipindi kichache sana cha kujimwaya mwaya na ulimwengu huu.
Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Rafiki, sogea kidogo. Samahani. Tunapokuwa tukiendelea, naomba nenda kwa mama, mwambie akupatie kitabu kinaitwa Agenda. Tuendelee.
Sawa. Hiyo ya ipo kwenye Bible.
Ipo kwenye Bible, vipo vitabu vya roho ya unabii.
Roho ya unabii.
Vinavyozungumzia historia ya kanisa la Mungu na kanisa linaloitwa Laodikia katika kitabu cha Ufunuo au kanisa la Masalio. Kanisa linaloshika amri 10 za Mungu na jinsi ambavyo shetani atalichanganya. Kwa sababu lengo shetani ni kwamba awachanganye wanadamu mpaka kanisa la Mungu ahakikishe kwamba ikiwezekana wote awapoteze.
Okay.
Na hayo yote yalionekana. Yesu mwenyewe alizungumza kwamba kanisa la siku za mwisho, kanisa kama kanisa la Mungu linaonekana kuwa na uvuguvugu. Kanisa la Laodikia linapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3.
Ameeleza wazi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Watazamaji wanaonisikiliza, kitafute kitabu hiki kinaitwa Agenda 2020 hadi 2031. Kitakuelekeza nabii zote mwisho wa mwanzo wa miaka 6,000, mwisho wa miaka 6,000 ambayo shetani amepewa kuuchezea ulimwengu, na nukuu zake, dondoo zake, kwamba zimedondolewa kutoka katika vitabu gani na vitabu gani. Kitabu hiki kinakuelekeza na kinakufafanulia vizuri ili upate kuelewa, kinakusogeza karibu na Kristo. Kitafute kitabu hiki. Mwandishi wake anaitwa Edward Malingo, ni mwinjilisti. Bwana akubariki unapoendelea kukitafuta kitabu hiki. Kitakusogeza karibu na Kristo, lakini pia kitakufanya uboreshe tabia yako, ikusogeze karibu na tabia ya Kristo, ufanane na Kristo, uwe mkamilifu kama Kristo alivyo mkamilifu. Bwana akubariki sana.
Amina, amina. Kule kwa papa wa ule mwingine ule wa chini kule.
Ndio.
Kule uliwahi kufika kule?
Nimekaa naye, nimefika ndio. Yeye ndiye mwenye kikosi cha majesuiti na majeshi yake ni hawa majesuiti ama Illuminati, Freemason, wote ni majeshi yake, ni kampuni zake.
Majeshi yake.
Yeah.
Mara ya kwanza kuonana naye ilikuwaje?
Ilikuwa kama kawaida tu. Kwa sababu nilikuwa nimeshazoea katika mambo ya ushirikina, kwa hiyo niliona ni jambo la kawaida. Na kumbuka kipindi hicho tulikuwa tunafundishwa kumkataa Mungu wa mbinguni.
Okay.
Yeah.
Ana muonekano gani?
Ni binadamu.
Ni mtu.
Yeah.
Kama mimi.
Kabisa. Anaitwa Papa Mweusi, Black Pope.
Nani?
Si mweusi, ni mweupe tu. Lakini kwa nini anaitwa Black Pope?
Labda tufahamu.
Anaitwa Papa Mweusi kwa sababu mambo yake yote ni ya giza giza. Mambo yake sio ya nuru. Yeye ndiyo kiongozi wa wachawi wote duniani, na hapo mahali alipo ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Na ukisoma Biblia katika Ufunuo sura 13 mstari wa 2 unaeleza kwamba shetani ameweka makao yake makuu Rumi ama Vatikani, na yeye ndiyo anayekalia kiti hicho cha shetani, na ndiyo maana mamlaka ya shetani yako Vatikani.
Vatican.
Yeah.
Okay. Sawa. Huyo ndo mwenyewe sasa huyo.
Huyo ndiyo mwenyewe, ni bosi wake Papa Francis. Huyo ndio bosi wake. Papa Francis anapokea maelekezo kutoka kule chini. Na ndio anayoleta huku.
Okay.
Lakini vile vile katika hiki kikao, kwa wale wote ambao mmefuatilia katika runinga, hata kwenye simu zenu katika YouTube, kabla ya kikao tarehe yake ifike, Rais wa Marekani Joe Biden alienda kule siku 4 kabla.
Alifika mapema.
Alifika mapema Vatican. Na kama mmesikiliza na kuangalia vizuri kwa umakini, wakati wanakutana na Papa Francis, kuna kitu ambacho walikifanya. Kama hujaangalia vizuri, huwezi ukaona.
Okay.
Lakini kama utamwangalia vizuri na ukimruhusu Roho wa Mungu akuongoze kutafakari na kuona kile ambacho kitendo walichokifanya, Papa Francis walisogeleana wakati wanakwenda kukumbatiana na Joe Biden, rais wa Marekani.
Ndio.
Lakini wakati wanashikana mikono, Joe Biden alishika mkono wa Papa akabusu ile pete kumpa mamlaka na sigino ya kile ambacho ina maana anampa uwezo wa kutaka kusujudiwa na ulimwengu. Papa mwenyewe alisujudu.
Okay.
Ukiangalia tu vizuri kwenye ile picha wakati wanakutana, na baada ya hiyo picha kule alikoelekea Joe Biden, hakuna mwandishi wa habari aliyeenda huko, na hawaendagi huko kwa sababu ni kwenye mambo ya giza, na ndio maana panaitwa ni mahali kwa Papa Mweusi, kwenye mambo ya giza, kwenye ufalme wa shetani. Kwa hiyo alienda kupewa maelekezo huko ambayo atakwenda Scotland kwenda kuyasimamia. Na kwenye kikao cha mabunge ya Umoja wa Mataifa yote, bunge la UN wanapokuwa wamekaa na vile viti vinapokuwa vimekaliwa, kuna kiti kimeandikwa 666. 660 na huwa kiko katikati.
66. Na Okay.
Huwa hakikaliwi na mtu. Ila huwa kuna mtu anayekuja kukaa.
Ambaye kwa macho ya kawaida haonekani, ni kiti cha shetani.
Okay.
Akikaa sana wakukaa, labda akakae papa.
Mwingine hawezi kukaa.
Mwingine hawezi kukaa, huwa kinakaa wazi kile kiti.
Okay.
Wanao search bunge la Umoja wa Mataifa, uangalie kile kiti cha namba 666, hutaona amekaa mtu pale, huwa anakuja kukaa Lucifer mwenyewe,
Mzee wa kazi.
Mzee wa kazi,
Master.
Huyo ndiye anayekalia hicho kiti, na ndicho kiti cha mamlaka ya kanisa la Rumi, Roman Catholic.
Rumi ni Roman Catholic.
Baya. Ndio.
Kwa hiyo hakuna Warumi wengine.
Ilianza Rumi ya kipagani. Ukifata katika nabii, ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 7, kinaeleza habari ya wanyama wanne, na mnyama wa nne ulikuwa ni utawala wa Rumi.
Okay.
Ufalme wa Rumi. Lakini katika ufalme huo huo wa Rumi, ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 25, iliinuka pembe ndogo ambayo ilinena maneno makuu tena ya makufuru. Ni upapa. Ulitokea katika Urumi ule ule, ukainuka Rumi ya kidini, mamlaka ya kidini. Ndipo ilipoanza Jumapili, ibada ya Jumapili, na watu kulazimishwa kusali Jumapili, mamlaka ya Rumi, Rumi ya kidini.
Okay.
Maana Rumi ya kidini ilikabidhiwa mamlaka na kiti cha enzi cha shetani. Na hapo ndipo yanapotokea mambo machafu yote. Ndio maana nieleza kwenye hicho kiti ndipo panapotokea haya magonjwa ya milipuko yote.
Yeah.
Hapo ndipo panapotokea vita hivi vinavyoendelea. Vinatoka pale. Ukisikia kuna vita Kongo, ukisikia kuna vita Sudani, kuna vita kule Ethiopia na mahali kwingine kote, wao ndio hupanga, kwa sababu wamekabidhiwa kile kiti na shetani na mamlaka ya ushetani ndio wanayotumia. Lakini huku juu wanawavika au kuwapiga changala macho. Waswahili wa kisasa wanasema
Yeah.
kwamba wana Ukristo ndani yake. Ule ni Ukristo bandia.
Okay.
Yeah. Ambao shetani anahitaji wateke watu waone kwamba hapa kuna Ukristo lakini si Ukristo. Kwa hiyo muuliza swali, baada ya kikao hiki, kile kikao kina rekodi kabisa kwamba ni mwaka upi, watangaze hiyo National Sunday Law.
Okay.
Lakini pia kutakuwa na kikao kingine kibaya zaidi 2025.
Sawa sawa. 25.
Yeah.
Hicho kitakuwa kina nini?
Nacho kitakuwa ni cha UN, cha Umoja wa Mataifa.
Okay.
Yeah. Ni kwenye kipindi ambacho wanakwenda kuamrisha sasa mateso kwa wanaogoma. Yeah.
Kipindi hiko ina maana wataanza kujifunua wazi wazi.
Ndio. Kwa sababu Jumapili wataitangaza kuanzia mwaka 2024.
24.
Yeah. 2024 hapo.
Yeah.
Na hiki kikao kitakwenda kufumua hayo yote, kitakwenda kuweka wazi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo msikilizaji, mwaka 2024 watakutangazia hiyo National Sunday Law. Japo wataanza kuitangaza Marekani.
Marekani ndio wataanza kuitangaza.
Ndio. Itaanzia kwanza katika taifa la Marekani. Ndipo baadaye kwa ulimwengu.
Okay.
Yeah.
Sawa. So, swali lingine.
Ndio.
Huyu mwingine anauliza, ameandika hivi, aliongea sana kuhusiana na Freemason, lakini hakusema ni jinsi gani wanafanya msanii kuvuma sana au kumfanya mtu atajirike sana. Sijui umemuelewa?
Nimemuelewa vizuri sana. Mtu kufahamika si msanii tu. Hata kama angekuwa rais, kufahamika sana, avume sana kwa ulimwengu na asikike katika mataifa mengi, lazima Freemason wamuwezeshe. Na ndio maana wasanii wengi ukiwaangalia wamevaa pete, wamevaa cheni. Zile cheni sio za kawaida, zile cheni zimetolewa kafara, ndipo unapoipata hiyo cheni. Lazima utolee kafara, na utajiri wao ni utajiri wa kafara, na kuvuma kwao ni kwa sababu ya kafara. Yeah.
Kuna ambao wanavaa cheni lakini zikawa za kawaida.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine tunaona wanavaa cheni zao, nini, pete zao zina rangi ya kama blue, dhahabu, nyingine kama nyekundu, si ndo ruby, sijui nini.
Ya dhahabu. Ndio. Sawa.
Ni urembo au ndani yake ndo kuna hivyo vitu pia?
Pete, aina zote za pete zina ushetani ndani yake. Lakini pete wanazovaa wasanii zina ushetani wa hali ya juu, maana wanakuambia kwamba ni pete za bahati.
Okay.
Cheni wanazovaa wasanii kwanza zina nembo za Ufrimasoni, utakuta zina piramidi, mamlaka ya Lucifer na jicho la shetani, wanaita jicho la shetani linaloangaza, ambalo utaipata hilo jicho la shetani linaloangaza lipo hata katika dola ya Marekani. Ukiangalia kuna jicho katika ile, kuna piramidi pembe tatu yenye pembe tatu, juu kule kuna jicho lile wanaita ni jicho la shetani anayeangaza, na ile pembe tatu yote Freemason ndio waanzilishi wake, na wanajiita ni wajenzi huru. Wanajenga nini? Wanajenga ufalme wa shetani. Na ndio maana hata sasa hivi wanapokwenda kulazimisha watu kuabudu siku ya Jumapili, na kwamba wameingiza gia ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya tabia ya nchi nilieleza hata kipindi kile kwamba wanayaleta wao wenyewe. Mfano nilizungumza mwaka kesho kutakuwa ni mwaka wa ukame.
Okay.
Kama unakumbuka vizuri, na msikilizaji kama unanisikiza vizuri na unanikumbuka, unakumbuka vizuri na unaninukuu vizuri kwamba mwaka kesho kutakuwa mwaka wa ukame ambao ulipangwa tangu zamani, na hata katika hiki kikao kuna baadhi ambao wataelekezwa, maana kuna vikao vingine ambavyo ni vidogo, si vile vya halaiki.
Yeah.
Halaiki wanaenda kupewa mrejesho wa kile ambacho tayari sasa wameshakichuja.
Yeah.
Lakini kuna wale vigogo ambao wao wanapanga kitokee nini.
Yeah. Okay.
Nikazungumza kutakuwa na uchomwaji sana wa magara ya vyakula, kutakuwa na uchomwaji wa masoko. Masoko yatalipuka sana na tayari yamekwisha kuanza kulipuka. Tulizungumza hata kile kipindi kama soko la Dar es Salaam, soko la Dodoma yalilipuka, kule Iraki yalilipuka, kule Nairobi yalilipuka, pale Mombasa yalilipuka, na mahali kwingine kwingine ambako yalilipuka. Kule Canada kuna soko lilipuka. Lakini si hivyo tu, kuna ma supermarket baadhi yatalipuka sana. Lengo ni kuhakikisha kwamba hali ya uchumi inadidimia na kwenda chini, na ndio maana hata kule kuleta lockdown kwamba watu wasifanye biashara ili biashara iende wapi? Chini. Lakini bado watapiga vitu vya sumu angani ambavyo vitafanya mvua isifanyaje? Isinyeshe. Lakini kwa sababu ni wakati wa mwisho, Mungu atayaruhusu haya yatendeke, kwa sababu kunakwenda kukamilika kwa unabii.
Okay.
Na Biblia inaeleza katika Mathayo sura ya 24, katika harakati za ujio wa Yesu Kristo lazima kupatikane na njaa.
Okay.
Akasema mahali mahali, sehemu nyingi kutakuwa na njaa, na hili shetani ndio analoliandaa. Mwaka kesho kutakuwa mwaka wa njaa.
Mwakani.
Ya, na wanaiandaa wenyewe.
Okay.
Hiki kikao kinachokaa si cha kawaida, si cha kawaida, maana mamlaka ya shetani, na shetani ndio anaenda kuinuliwa, na hasa kulitukana jina la Mungu na mamlaka ya Mungu katika kikao hicho.
Hiki. Okay.
Mtazamaji unayetazama, ni nafasi yako kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hatuna muda wa kukaa katika ulimwengu huu. Tuna nafasi ya kupokea mamlaka ya mbinguni, kumpokea Yesu Kristo atuongoze, na zaidi sana atupatie tabia yake ya uvumilivu, atupatie tabia yake yenye hekima, na hasa kulijua neno lake na kumjifunza sana katika dakika hizi zilizobaki, zilizo chache. Wengi watapotea kwa kufuata mkumbo na mfumo wa wasomi wa hali ya juu. Hao wasomi ndio wanaokwenda kuipoteza dunia, maana usomi wao ni usomi wa nadharia za dunia na sayansi ya dunia, hawana ile sayansi ya mbinguni. Mungu akusaidie sana unayenisikiliza na kunitazama. Bwana akuongoze, akuelekeze katika neema yake. Bwana akufunike kwa utukufu wake. Asante.
Amina. Hapo katika watu ambao wanakwenda kuna hicho kikao ambako ndani yake kuna vitu vitajadiliwa na watavipitisha kama ambavyo unazungumza.
Ndio. Ndio. Ila wanapovipitisha vimeshamaliza kupitisha zamani kule.
Wanaokwenda
Yani hapo wanaletewa ni kama sample tu, yani yale ambayo tayari wao washamaliza kupitisha zamani, na watainuka wachangiaji wengi Ambao tayari wanakijua kile kikao cha kwanza kilichokaa.
Kwa wengi wao hapa, wengine hawajui hayo unayoyazungumza.
Ndio, ndio. Ya. Na kuna wengine watatokea kupinga, lakini wataonekana ni wachache.
Okay.
Na wakumbuka sera iliyopo ni ya wengi wape.
Yeah.
Ya.
Okay.
Ndio. Watakuwepo wenye kupinga. Fuatilieni hiyo kikao. Mtaona wengine wataibuka kuwa wanapinga, lakini hawatapata nafasi ya kushinda kwa sababu watakuwa ni wachache, walio wengi tayari wameshakubaliana. Na kampeni zinaendelea. Na huo mkutano una kampeni kubwa.
Okay.
Na ndio maana hata fedha zitaahidiwa kutolewa nyingi katika mataifa masikini kwa ajili ya kwenda kusaidia mataifa hayo masikini kwa ajili ya kutoa tatizo la mabadiliko ya tabia nchi na matatizo ya corona.
Yaani misaada mingi itakuja.
Misaada mingi itakuja. Hiyo misaada usifikiri wale ni baba zako au watoto wa mama yako kwamba wanakusaidia kwa jicho la huruma. La hasha, wana agenda ya siri ndani yake. Wanahitaji wa kunyang'anya ufalme wa Mungu moyoni mwako, maishani mwako, uwe upande wa shetani. Mungu akusaidie unapotafakari na kupambanua. Asante.
Sawa. Tuingie kwenye mtu mwingine hapa. Huyu ana maswali kama matatu.
Ndio.
Swali lake la kwanza anasema, sasa hapa tuko na watu aina tofauti. Kuna watu ambao wanalijua neno, kuna watu ambao hawalijui neno.
Sawa kabisa. Uwe huru. Tutawajibu kulingana na maswali yao. Ndio.
Kuna watu wa imani tofauti.
Sawa kabisa.
Kuna ambao hawana imani kabisa.
Ni kweli kabisa.
Wazee wa kazi wanaweza kuwepo pia.
Ndio.
Na wenyewe wanatazama.
Sawa.
Mamasta wadogo wadogo kwenye maeneo yao wanaweza kuwa wanatazama pia.
Ni kweli. Hata wakubwa wanaweza wakawa wanatazama na kuuliza pia.
Sawa.
Lakini wote wanakaribishwa.
Sawa. Sasa huyu ameanza kwa kusema hivi: Mfalme Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Maswali yangu ni haya. Swali lake la kwanza anasema Mungu ni mwenyezi, so alijua kuwa shetani alipomuumba pamoja na hao malaika wengine ambao anasema ni moja ya tatu ambao walikuwa ni waasi na kuleta shida hii yote ulimwenguni.
Ndio. Ndio.
Swali ni kwa nini aliwaumba?
Asante. Mungu aliumba ulimwengu katika ukamilifu. Mungu aliwaumba malaika katika ukamilifu. Shetani ndiye akatokea kupoteza network.
Okay.
Shetani ndiye alitokea kupoteza nini? Network. Napo ni kwa sababu ya kuona wivu. Nini kilichomfanya kuona wivu? Shetani aliona wivu kumwona Yesu yuko mbele yake. Alitaka achukue nafasi ya Yesu iwe ya kwake. Na ndiyo maana katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya kinaeleza mambo wazi wazi. Anaeleza shetani mwenyewe, anaeleza kwamba anahitaji kuinua kiti chake juu kupita miimu. Anataka kufanana na yeye aliye juu. Anataka yeye abebe nafasi ya umungu.
Okay.
Kwa hiyo ni uchu wa madaraka ambao hata leo unawasumbua watu wengi katika jamii ya wanadamu, wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu.
Yeah.
Wamerisi uchu wa madaraka ya shetani.
Okay.
Kwa hiyo shetani kilichomponza ni uchu wa madaraka. Mungu alipomuumba alimuumba katika ukamilifu, na ndio maana kitabu cha Ezekieli kinaeleza kwamba aliumbwa tena kwa madini safi ambayo pengine hata ulimwenguni hapa hatuyaoni. Yapo madini ya marumaru na zabarajadi aliyoumbwa nayo.
Okay.
Ulishawahi kuyaona madini ya zabarajadi wewe?
Sijui.
Sasa shetani aliumbwa nayo na akaumbwa na sauti nyingi.
Okay.
Tena alikuwa mwimbaji mzuri. Kwa hiyo alikuwa mkamilifu. Tabia yake ilibadilika ghafla, akaanza ushetani.
Okay.
Kwa hiyo Mungu aliumba vitu vitakatifu vizuri. Tabia hiyo ilikuja kuzuka baadaye. Msikilizaji, namuuliza swali, ninakujibu. Shetani aliumbwa katika ukamilifu. Biblia inasema aliumbwa katika ukamilifu. Nifuatie Biblia tena rafiki.
Okay. Kwa namna ambavyo na mimi niongeze kidogo hapo, mpaka kufikia hatua ya shetani kuweza
Kudanganya.
Kupingana na Mungu kiwango kikubwa.
Sawa.
Ina maana ni alijua siri nyingi sana za Mungu.
Ndiyo. Malaika mkuu ni sawa na kijana mkuu nyumbani kwako, mtoto wako wa kwanza.
Okay.
Kijana mkubwa anaweza kushindwa kujua siri za nyumbani?
Atazifahamu.
Kwa hiyo shetani alijua siri nyingi. Na ndio maana hata akataka nafasi kubwa kuliko. Tena akataka afanane na Mungu.
Okay.
Kwa alijua nafasi, vitu vingi.
Yeah.
Labda kwa kumsaidia muuliza swali, yawezekana akabaki na swali jingine ambalo mimi nataka nilijibu hata kama hajauliza huko.
Okay.
Kuna wengine wanaweza kuuliza kwamba kwa nini Mungu hakumuua shetani mapema?
Yeah.
Nadhani hilo linaweza likawa swali hata lako pia wewe.
Okay.
Kwamba kwa nini shetani hakuuawa na Mungu mapema ili asivuruge dunia? Hayo yamekuwa maswali yakiulizwa na watu wengi. Sasa mtazamaji na msikilizaji, nataka nikujibu swali hilo. Mungu ni pendo. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu ni pendo. Na Mungu ametangaza serikali yake ni ya sheria zake, amri 10.
10.
Na kanuni zake ni utakatifu. Shetani alipoinuka na uasi wake akaanza kampeni za chini chini. Nisikilize kwa umakini. Shetani akaanza kampeni za chini chini akiwaambia malaika wenzake kwamba Mungu moja ni gaidi. Ukimkosea atakuua. Mungu ni muuaji. Sheria ya Mungu inasema usiue. Bwana asifiwe.
Amina.
Inasemaje?
Usiue.
Usiue. Na Mungu si muuaji. Na mauaji yalikuja kuanzia kwa shetani. Shetani tu alipoanza kuudanganya ulimwengu na vifo vikaanza kutokea. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa shetani amezianza kampeni za chini chini kwa malaika kuwaambia kwamba Mungu ni muuaji. Ameleta sheria ngumu ambazo haziwezekaniki, na ukizikosea Mungu anakuua. Ashumu sasa Mungu angemuua pale, na tayari hawa malaika wameshaambiwa na shetani kwamba Mungu ni muuaji. Na Mungu akaamua sasa, ili aliondoe hili shina la matatizo, sasa aamue kumuua shetani hapo. Je, hawa walioambiwa tayari kwamba Mungu ni muuaji wangeendelea kuamini kwamba Mungu ni pendo ama wangeamini kwamba Mungu ni muuaji?
Wangeamini ni muuaji kwa sababu amemuua bwana shetani.
Aha. Hicho ndicho ambacho Mungu aliamua kumwacha shetani aendelee kudanganya na kudanganyika, na hawa wengine ambao wangezua maswali waone vizuri ubaya wa shetani na jinsi ambavyo shetani kile ambacho alikuwa amekificha nyuma ya pazia wakati akiwadanganya hawa viumbe wa mbinguni kama malaika kwamba serikali yake itakuwa serikali ya amani, serikali tulivu, serikali ambayo si kama ya Mungu. Na sasa ametuonyesha ubaya wake. Hata we mtazamaji umeshaanza kuona tabia za shetani. Mauaji yanayoendelea katika ulimwengu, mauaji yanayoendelea katika nchi mbalimbali. Mwanadamu ambaye aliumbwa kwa upendo na nafasi nzuri ya Mungu, leo mwanadamu ametengenezewa tabia ya ushetani, anaanza kutengeneza bunduki na silaha nzito, mabomu ambayo yanakwenda kumwangamiza binadamu mwenzake.
Yeah.
Lakini kuna wanyama tembo ambao ni wakubwa sana, wanauawa kwa bunduki tu na gobori. Mnyama tembo hajaandaliwa, hajatengenezewa mabomu na makombora mazito, mizinga. Lakini binadamu ambaye alipewa utashi wa kupambanua na kuvitawala hivi viumbe vingine, sasa ni kiumbe mdogo mwanadamu, sasa anatengenezewa bomu. Hizo zote ni tabia za shetani. Haya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo leo wanakwenda kuyajadili huko Scotland, zote ni mbinu za shetani na ni matokeo ya shetani. Ukame mnaoona huu, mvua kuwa za shida, watu kuwa na maradhi na magonjwa, hatukuumbwa ili tuwe na maradhi na magonjwa, bali shetani amepandikiza katika tabia za ubinadamu Zikaleta hayo. Labda nikusomee kitu kidogo katika Biblia.